Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Leo nimekuja na video tofauti jinsi ya kuhifadhi na kung'arisha ngozi yangu kwa kutumia products za Body Shop za Tea Tree. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Kabla sijaanza kuonesha kutumia hizi products za Tea Tree, ningependa kuambia ikiwa una matatizo ya ngozi basi jaribu kutumia hizi products za Tea Tree, ni nzuri sana. Hizi products za Tea Tree zimetengenezwa kutoka Kenya katika Mount Kilimanjaro. Ni product ambazo zimetokea katika mimea ya majani ya chai na hufanya ngozi yako kuwa safi na nyororo. Kwanza kabisa nitachukua wipes za Nivea ambazo unaweza kuzipata katika supermarket ama katika maduka ya vipodozi. Nitafuta uso wangu kuhakikisha nimetoa uchafu wote katika uso kabla ya kutumia product hizi za Tea Tree. Nikishamaliza kufuta uso wangu kwa kutumia wipes za Nivea, kisha nitaosha uso wangu kwa maji peke yake ili iwe rahisi kuscrub uso wangu ama kusugua uso wangu. Alafu nitachukua scrub yangu kutoka kwa Tea Tree, nitachukua kiwango kidogo kama unavyoona katika video. Na kisha nitasugua uso wangu polepole kwa kutumia mkono. Hii scrub inasaidia kutoa mafuta katika uso, kutoa chunusi katika uso na huacha uso wako kuwa nyororo. Kwa kutumia brush scrubber kama hiyo, nitaendelea kusugua uso wangu polepole kwa takribani dakika 2 mpaka 3. Ukishamaliza kupaka scrub yako, utawacha scrub ikauke kwa dakika 5. Nitatumia simu yangu kuset time kwa dakika 5. Na baada ya dakika 5 ni wakati wa kuosha uso wangu. Nitaosha uso wangu kwa maji ya vuguvugu, yani maji yasiyo moto sana. Alafu nitachukua taulo ama kitambaa na nitakausha uso wangu kama unavyoona katika video. Na kisha nitachukua product ya Skin Clearing Mattifying Toner. Kwa kutumia pamba nitaweka kiwango kidogo na nitafuta uso wangu vizuri pamoja na shingo. Hii product inasaidia kusafisha uso wako, yani kutoa taka katika uso wako, na huacha uso wako kuwa msafi wa kung'ara na uso wako unakuwa baridi kama unavyoona katika video, uso wangu umeng'ara. Alafu nitachukua kichupa hiki kidogo ambacho kinaitwa Drop of Youth. Nitatumia matone matatu ama mawili na kisha nitapaka katika uso wangu pamoja na shingo. Hii product inakaa kama gel na husaidia ngozi yako kuwa fresh, kuwa safi, nyororo na hufanya ngozi yako kuglow. Mwisho kabisa nitatumia cream hii inaitwa Youth Cream. Hii cream ni nzuri nzuri sana. Nitachukua kiwango kidogo na nitapaka katika uso pamoja na shingo. Cream hii husaidia ngozi yako kuwa laini, nyororo na hukaza ngozi yako, na pia hupunguza chunusi na huacha ngozi yako kuwa safi, yani fresh. Na siri ya mwisho na muhimu sana kung'arisha na kuhifadhi ngozi yako ni kunywa maji mingi, kula matunda na kula vyakula vya afya husaidia kuhifadhi na kung'arisha ngozi yako.
Na nimemaliza kuonesha products za Tea Tree, na kama unavyoona uso wangu unang'ara, ni msafi, hauna chunusi kwa sababu ya hizi products za Tea Tree. Ni nzuri, ni nzuri sana, na ikiwa mutapenda nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kununua hizi products, ni nzuri sana. Na asanteni tena kwa kuangalia, na ikiwa una maswali please usisahau kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.